Na tukisalia kwenye taarifa ambayo inafungamana na masala ya mafuta, Wakenya wangali wanalalamikia mzigo mpya gharama ya maisha ambao wametwikwa kufuatia ongezeko la bei ya mafuta lililotokana na ushuru wa asilimia 16. Wananchi hao waliona wamepata afueni kufuatia agizo la mahakama la kuzuia ushuru huo, lakini agizo hilo halijaheshimiwa. Halima Gongo alitangamana na baadhi ya Wakenya na kupata maoni haya kuhusu ukaidi wa agizo la korti.
Ya, hiyo ni kuonesha hata hawachukui maanani amri ya sheria ya koti, na wakifanya hivyo, hata sisi ambao ni wananchi wa Kenya hatutakuwa na imani na executive.
Ile hali tuko saa hii ni hatari because biashara hakuna, imekufa, inaendelea kukufa, kazi hakuna, watu hawana pesa. Ndio sasa tena hii shida ingine imeongezewa. Sasa unaona hapo kuna mambo ajabu sana.
Serikali haisikizi mwananchi wa kawaida. Serikali manake hakuna sababu kamili ya kupandisha bei ya mafuta. Kwa hivyo serikali kinachofanya ni kujivunia tu kutoka kwa mwananchi.
Kataa kupunguza bei ya mafuta, unajua wanaangalia hali yao vile ilivyo, na watu wote hawako sawa. Sasa mtu ataweza kuweka fuel na we uwezi, pengine yeye anasafiri na gari yake anaweza, ambayo anaweza, lakini binadamu kama sisi ambayo hatuwezi hata kusafiri, kama unafanya kibarua mbali na nyumbani, utafanyaje?
Mafuta ya taa ya shilingi 30 yapiki hata mfuko mdogo kilo 1. Sasa je, tutaishi vipi? Na wengi hawana kazi.
Hata sisi hapa hatuna pesa kabisa. Ukiambia abiria ni 150 kutoka Bandia mpaka Mwembe mpaka Chuta, anakataa, anakulipa shilingi 100. Sasa unapata tunafanyia tu hasara barabarani, na tuko na watoto na familia.
Tunataka president kwanza akifika apunguze mambo ya mafuta, kwa sababu sisi wa vijana tutaenda wapi? Watoto wetu utapatia nini?
Tuna serikali ama hatuna serikali? Ni mapandiko za maboti na maandishi tu zimejaa ati tunalindwa haki yetu, ilhali tumesahauliwa kabisa.
Kwa sasa Wakenya wanasubiri kwa hamu kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu suala hili ambalo limeongeza gharama ya maisha. Halima Gongo, NTV, Nairobi.